Hebu bwana, leo nimekutana na bwana Jumanne, Seif Jumanne. Huyu bwana ni Mtanzania. Ni Mtanzania, sawa? Ila sasa leo bwana Seif, wewe ni mwananchi, si ndio?
Sawa, yani
Wewe ni mwananchi. Hebu tueleze kwanza Simba unaposikia Simba anapata mafanikio unajisikiaje?
kwa kweli mimi kama shabiki wa Yanga siwezi kufurahishwa sana na mafanikio ya Simba zaidi ya mafanikio ya timu yangu ya Yanga. Na kuna wakati huwa inafikia kwamba Simba hata akicheza na miti akicheza na misumari, mimi naishangilia misumari au miti. Yaani sina namna ambavyo naweza kuishangilia Simba kwa kweli.
Simba kicheza na miti?
Nashangilia miti.
Okay, hebu turudi kwenye fainali ya CAF, kombe la shirikisho CAF Confederation Cup pale Zanzibar. Simba alipata goli la kwanza, akapata goli la pili na RS Berkane. Ulijisikiaje yani pale hasa pale Simba alipopata goli la pili lile kabla mwamuzi hajaanza ajenda kulikataa?
Kwanza kabla ya goli la pili, niliamini kwamba Simba wanaweza wakapata goli muda wowote, na kweli ile ikatokea kweli. Pale baada ya kupata ile goli bwana, nilikuwa nimeloa. Nililoa, ila baada ya VAR kuamua kwamba sio goli, hali iliamka tena zaidi kuishangilia Berkane.
Kwa hiyo ndugu yangu bwana Jumanne Seif, kwamba unawaambia wana Simba kwamba yani hutaki kabisa wafanikiwe.
Kwa kweli mimi nawaombea njaa, adui muombee njaa. Na huo ni utamaduni wa kawaida kwa timu zetu za Simba na Yanga. Unapoona kwamba mwenzio anaelekea kufika mafanikio fulani ambayo wewe huna, sio rahisi sana kumwombea mema.
Kuna watu wanapambana sana, hasa viongozi baadhi. Anatoka hadharani anakuambia jamani, uzalendo kwanza, si ndio uzalendo huo mzee?
Na ni sahihi viongozi wa nchi, viongozi wa serikali, viongozi wa michezo wana haki ya kuhamasisha umoja na mshikamano katika hivi vilabu vyetu, lakini tunapokuzungumzia washabiki tunabaki kuwa washabiki. Mimi ni mshabiki, sio msemaji wa Yanga au wa Simba, mimi ni mshabiki wa Yanga, kwa maana kwamba kama ambavyo washabiki wengine wa timu ya Simba pengine huwa pia hawafurahishwi na mafanikio ya Yanga, na hali kadhalika hata mimi pia siwezi kufurahishwa na mafanikio ya Simba. Mfano mzuri, sisi tulicheza hii fainali kama nakumbuka, tulicheza hii fainali, lakini wapo baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanatuombea mabaya tusifanikiwe katika ile fainali, na ni kweli hatukufanikiwa.
Ya Confederation Cup ndio.
Sasa leo hii mimi kwa nini niwaombee Simba wafanikiwe kuchukua ile kombe la shirikisho? Sisi sura yetu tutaiweka
Kwa mwanangu, baada ya Simba ile unaona kombe Mwarabu anaondoka nalo ile, ulijisikiaje yani?
Kwanza nijisikia raha kwa sababu Waarabu mimi ni ndugu zangu. Mimi mwenyewe naitwa Seif kama ulivyosema. Kwa hiyo Waarabu mimi ni ndugu zangu kabisa kabisa, yani na vinasaba nao. Kwa hiyo walivyochukua mimi kwangu ilikuwa sherehe tu yani.
Bwana, nimeelezwa ya bwana Seif Jumanne, nakwambia Simba kupata mafanikio, yani hata Simba ikicheza na miti au misumari atashabikia miti au misumari.
Na
Noma sana. Ulikuwa unasema?
nasema hivi yani namaanisha kwamba ukizungumzia Waarabu, na kama umesoma historia vizuri, hata haya majina tunayoyatumia akina Sefu, Mohamed, Sadiki na mengineyo, asili yake ni huko Uarabuni.
Nani? Uarabuni.
Kwa hiyo wale mimi nina vinasaba nao, kwa hiyo ndugu zangu wale.
Wewe ndugu zako kabisa.
Kwa hiyo Simba kukosa ubingwa mbele ya Waarabu ambao ni ndugu zangu, sherehe.
Lakini ukumbuke walikutesa pale wapi Juliet 5 pale Algeria kwenye finali ile.
Sawa, mnapokutana ndugu kwa ndugu tofauti ni kukutana na jirani au mtubaki.
Kwa hiyo Yanga ni ndugu wa nanili wa Mwarabu.
Mimi sasa mimi sizungumzi kwa niaba ya Yanga.
Okay, wewe sasa.
Mimi Seif, mimi na Waarabu ndugu.
Bwana, asante wasema.